Ni lazima tushirikiane kumwangamiza adui, lakini tunamfahamu adui ni nani? Tunamjua adui tunayepigana naye, ama tunapigana na kivuli ambacho kinazidi kutufuata bila kufahamu ni nani haswa ambaye anatuandama?
Swali zuri kabisa. Na adui mwenyewe ikiwa nchini Somalia ni vigumu sana kumjua. Nikikupa tu mfano kwa sasa, rais wa Somalia mpaka leo hii, tangu serikali ya Somalia itambuliwe zaidi ya karibu miaka 10 sasa, huyu yuko katika muhuli mmoja, analindwa na askari wa kutoka Uganda. Hao ndio bodyguards wake. Yaani maana yake ni kwamba haamini wa Somali wenzake wamlinde. Hivyo hivyo ndivyo wanavyolinda bunge na maeneo mengine nyeti kama mahakama na kadhalika. Na pia katika uwanja wa ndege ambao nimekuwa kule hivi karibuni, mjini Mogadishu, hapo ni ngome ambapo wanajeshi wa Marekani wapo, wanajeshi wa Uganda wapo, Burundi wapo, wanaishi hapo. Na kwa upande mwingine wanalindwa na bahari. Kwa hiyo ni vigumu sana sasa ukiangalia kwa mfano wenyewe ndege zinapoteremka hapo wanamjua kwamba yule adui silaha zake zinaweza kwenda kwa umbali gani. Kwa hiyo wanajua mahali pa kutua kwenye ndege. Lakini katika hili eneo ambalo wanajeshi wa Kenya wapo kwa sasa, ambapo panaitwa El Ade, ambao ni kaskazini, karibu na mpaka wa Ethiopia, karibu na Mandera pale, nikiwapo mfano, si mbali sana, Ni sehemu ambayo ni tambarare, ambayo kusema kweli mimi pia nalaumu AMISOM yenyewe kwamba wanajeshi wanapelekwa katika maeneo mengine ambayo ni nyeti zaidi kuliko mengine, ni hatari zaidi. Yale majeshi ya Kenya ambayo yako kama Kismayo hivi ni vigumu sana kushambuliwa kwa sababu mbili. Kwanza, wale watu wanaoishi katika eneo hilo wanaunga serikali ya Kenya na huu mradi huu wa wanajeshi wa Kenya kuwepo hapo, wengi wao wanaunga mkono. Okay? Jambo la pili, kuna ile hali ya mandhari, kuna bahari, mgongo wao ni bahari, wanaangalia mbele tu, kama vile wale wa Mogadishu, Waganda na wa Burundi, ingawaje pia wameshambuliwa. Kwa hiyo adui hajulikani kwa sasa. Nchini Somalia kwa sasa adui hajulikani, na unaweza kulaumu serikali ya Somalia kwa sasa ambayo inatakiwa kuambia kuamka kabisa. Na pili, mfumo na mkakati wote wa ulimwengu kuhusu Somalia unafaa kurekebishwa. Nitakupa mfano, mfumo mmoja tu mdogo. Tumeambia hivi kwamba wanajeshi wa Kenya walikuwa pamoja na wanajeshi wa Uganda, wa Somalia. Hakuna jeshi Somalia, hakuna ambaye hata anamlinda. Wako wamevaa uniform, sare za jeshi, hawalipwi mishahara. Kuna uhusuda kati yao na wanajeshi ya AMISOM. Wanasema hivi, sisi hatupokei chochote bwana, wacha hawa basi wao wakabili hawa jamaa. Kwa hiyo wameweza tu kuweza kufanya nini kama Mogadishu, kuwaondoa makambi yale, kwa mfano yale makambi ambayo au sehemu ambayo Al-Shabaab ilikuwa imeteka mjini Mogadishu, wamefurushwa kutoka hapo. Lakini wanaweza kuingia wakati wowote, wanachukua ushuru. Ni Msomali kama Msomali mwingine, utamjuaje? Ni hivyo hivyo tu, wenyewe tu ndio wanajijua na wanaweza kumtisha kila mtu. Hata viongozi wanaogopa, hata ikafanyika kwamba rais mwenyewe anashindwa kuamini wananchi wenzake kuwalinda.
Kwa hivyo ametueleza kwamba adui mwenyewe hatumfahamu, hatujui adui ni nani. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hata anachokitaka hatukijui. Kwa hivyo tunapambana naye, hatujui anataka nini, au inamaanisha nini?
Zubida, vita vya hawa terrorist, takupa mfano wa vita tulivyopigana vya Kimaumau, vita tulivyo wa South Africa walipigana na wale wazungu. Ilikuwa katika ile vita ambavyo vinalindwa na sheria za Geneva Convention of Warfare. Kuna sheria za Geneva ambazo jeshi la Kenya lazima zifuate katika ile vita. Ule adui tuliokuwa tukimpigana na Maumau, tulienda msituni tukajifanya kama maavuli, hatujui tunapotokea, ndio tukamshinda. South Africa walifanya vile vile vita vilivyokuwa vikiitwa guerrilla warfare. Msomalia amebadilisha kuliko kupigana vita conventional vya kulingana na sheria, amekuja na suicide bombers.
Lakini haimaanishi ni Wasomali wote, wale magaidi.
Nasema wale vita, wale magaidi. Sasa hii ni njia moja ya kupigana vita mpya ulimwengu mzima, ambapo yule mtu anakuja already yeye amefariki. Anakuja pale, amekuja na lile gari lina mabomu, Nyinyi kama watu lazima mpigane mkijaribu kulinda maisha yenu. Kwa hivyo ndio maana sio Kenya peke yake inapata hili shida. Hili shida limekuwa Marekani, limekuwa juzi France, limekuwa kila mahali. Sababu ule mtu anasukuma lile gari likija, ukililipua mafariki, usipolilipua mnafariki. Kwa hivyo hiyo ndio sasa njia moja ambayo imekuwa pale, na teknolojia imeanza kutengeneza ndege ambazo zinaitwa drone, ambapo hamna mtu mle ndani ya ile ndege, na zile robot ndio inaelekea kwamba teknolojia sasa lazima iundwe tofauti, ambapo wale ambao wanakuja na wamejifunga mikanda ya kujilipua watamenyana na mashine. Kwa hivyo majeshi yatakuwa mbali zaidi, wale watu watakuwa wanamenyana na mashine, na hiyo ndio inaonekana itakuwa ni dhana ama ni kifaa cha kupigana na ile mbinu mpya ya vita. Kwa hivyo kitu tunachokiona ni kwamba ni teknolojia ya kupigana vita ambayo imebadilika kutoka ile njia inayokubalika na kuingia njia haramu, na lazima jeshi la Kenya liweze kupigana.
Naam.
Kumbuka, majeshi kawaida hayajapewa taaluma ya kupigana na vita kama hivi. Wao wamefundishwa na vifaru. Wale magaidi hawana kifaru. Yule gaidi anakuja peke yake, ameweka zile vidude zake. Kitambo kulikuwa na zile mines zilikuwa zinawekwa zinapandishwa pale, wanajeshi wakisonga wanakatwa miguu. Vita vya Vietnam, Waamerika walikufa wingi zaidi sababu ya zile mines. Zilipogunduliwa na kifaa kikaundwa cha kutangulia na kuona yale mine, siku hizi mambo ya vita juu ya mine yameisha. Kwa hivyo sasa kuna njia mpya ya kupigana vita, na jeshi la Kenya lazima liweze kubadilisha mbinu kulingana na adui, sababu yule adui wanayempiga si adui. Ni kama sisi tukipigana na Tanzania ni moja kwa moja twajua vifaru vya Kenya, jeshi la pale. Huyu ni mtu humuoni, humjui, humfahamu, anachokitaka hukielewi. Kwa hivyo lazima itikadi ya vita na tarakimu na jinsi ya kupigana vita lazima ibadilike.
Naam.
Ningependa kuchangia tu kueleza kwamba kwanza hivi vita ni guerrilla war, kama inavyosema vita vya msituni, mtu ambaye hajulikani, ambaye anajilipua, ambaye ana ujuzi wa kijeshi, anajua uzuri sana. Lakini shida iliyoko kwa sasa nchini Somalia si kwamba shida ambayo inaweza kuja majeshi yanayotoka nje, hii ni maoni yangu, yanaweza kuitatua. Ni shida inaweza kutatuliwa nchini Somalia. Kwamba kwa mfano sasa Uganda majeshi yao yamekuwa, AMISOM imekuwa kule kwa karibu miaka 10 sasa. Wamekuwa huko. Na walienda kule chini ya mission ambayo ilikuwa inaitwa peacekeeping, ambayo mpaka sasa ni peacekeeping, yani kulinda amani. Sivyo? Sio peacemaking, kwamba walikuwa hawashambulii. Unaona? Kwa hiyo hali yao kwa sasa ni kwamba nchi yenyewe imeporomoka na ni kazi ngumu sana. Watu wa pekee ambao wanaweza kuondoa ugaidi nchini Somalia ni Wasomali wenyewe, na kwamba serikali za kimataifa zibadilishe mbinu yao. Mambo ya kupeleka wanajeshi kule, okay, kwa upande wa Kenya kuna udhuru tunao kwamba tunalinda mipaka yetu kila wakati wanaingia. Hawawezi kuingia Ethiopia, na kuna sababu kama nilivyoeleza kwamba wana ulinzi mkali sana kule Ethiopia, ni vigumu sana kupenya Ethiopia. Lakini hapa imekuwa rahisi zaidi. Hawezi kufanya hivyo pia Djibouti, licha ya kwamba si mbali, ingawaje hapakani na yale maeneo ambayo yana problem. Problem iliyoko kwa sasa, tatizo kubwa ambalo iliko Somalia kwa wakati huu, kwa muda wa miaka hiyo yote hapajaweza kuwepo na serikali ambayo ina nguvu. Vile vile jeshi ambalo linaweza kuja kusaidia wale wanajeshi wengine kuweza kuituliza taifa. Umeelewa? Kwa mfano kwa sasa wanajeshi wale ambao wanatoka katika nchi za ng'ambo hawana uhusiano na wale wananchi, hawezi kwenda kwa wale raia. Huwezi kumwona mwanajeshi wa Uganda anatembea mjini Mogadishu hivi, yuko katika ngome tu. Na hii haiwezi lakini nani anatawala huko nje? Ni magaidi ambao wanatawala. Ningependa kuambia kwamba watu wanafikiria kwamba Al-Shabaab ni makundi tu ambayo yanakimbia kimbia hivi ambayo hayana mkakati wala nini. Ni watu ambao wanapokea ushuru, wanatoza ushuru nchini, wanapokea ushuru kutoka kwenye forodha.
Kwa sababu wao ndio wanatawala katika nchi, umeelewa? Na wananchi pia wana mtandao wao ambao ni mzito sana. Kwa hiyo mpaka pale ambapo ule mkakati na fikra za kimataifa, hii mambo ya European Union kuleta 200 million pounds alafu kupatia AMISOM bila na kuwasahau wanajeshi wa Somalia, hawezi fanya kazi. Lazima wanajeshi wa Somalia waweze kupewa uwezo wa kuweza kuilinda nchi yao. Na hawa serikali hii ambayo kwa sasa iko, kwa mfano sasa hivi nitakwambia hali hii mbaya ambayo inatokea, rais wa nchi hiyo yuko wapi? Yuko katika hali ya uchaguzi. Unaweza kuamini kwamba katika hali ilivyo Somalia watu wanataka madaraka bado? Wako katika hali ya election mode kwa sasa hivi, kwa sababu kuna uchaguzi ambao unataka kufanyika mwezi wa Septemba mwaka huu. Kwa hiyo hali yote katika nchi ya Somalia, nadhani mataifa, Umoja wa Mataifa na nchi nyingine, badala ya kutoa hizi hotuba hizi, ni afadhali kwenda kwa undani kabisa katika Somalia na kusema kwamba Somalia iamke, viongozi wao waamke, kwa sababu watu wanaoathirika zaidi nchini Somalia ni Wasomali.
Naam.
Wasomali wamemalizika kabisa, wanauawa tu si na bunduki, wanauawa na vyakula ambavyo ni expired, wanauawa na madawa ambayo ni expired, ambayo yanaingia katika nini forodha za nchi hiyo, kwa sababu hakuna serikali ambayo inaweza kulinda mambo. Kwa hiyo mi nadhani ni kwamba sera zote na mambo ya kuilaumu Kenya kila wakati ni si haki kusema kweli. Utaona kwamba watu wengi wanalalamika. Hata hivi juzi hivi majeshi ya Kenya walisema hivi kwamba eti yanahusika katika mambo ya mkaa na nini na ni uongo mtupu.
Naam.
Mimi nimejaribu kutafuta wale Journalists for Peace, nikashindwa kugundua.
Naam.
Nikagundua tu baadaye ni group tu ambayo imejiandaa, ambayo wanajaribu kupinga mambo kwa sababu hayapendi. Hawako.
Naona tuna dakika moja, naomba kwa chini ya sekunde 30 utueleze mwelekeo ni upi kwa sasa. Ametueleza maoni yake kuhusu hatua ambazo tunapaswa kuzipiga. Je, unaona tukipiga hizo hatua tutafaulu katika vita dhidi ya magaidi? Sekunde 30 naomba.
Basi nasema kwamba Kenya already imefanya mikakati ya kujenga ukuta unaozingira mpaka wote wa Kenya na Somalia. Bado unaendelea kujengwa na vijana wa NYS, na wakimaliza ujenzi wa huo mpaka, basi jeshi letu litarudi na kukaa ndani ya mpaka wetu. Kwa hivyo tutawacha Wasomali wataendelea kutatua na shida zao. Kwa sasa jeshi la Kenya lazima libaki pale mpaka ule ukuta umeisha, ndio tuweze kuhakikisha kwamba umoja wa taifa na amani ya taifa imekuwa ni kitu chetu.
Naam, ni maoni ambayo yanapaswa kuzingatiwa na wale wanaohusika na masuala ya usalama ili tuone iwapo vita hivi dhidi ya magaidi vitafaulu. Shukran sana kwenu kwa kuja studioni na kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mada hii ya leo. Ni mada ambayo tutaendelea kuijadili kwa mapana kwa sababu haiwezi kumalizwa na kipindi kimoja.
Asante sana. Asante.
Mwenyezi Mungu awape nguvu na uvumilivu jamaa na za mashujaa wetu walioangamia kule Somalia. Hata hivyo, ni wakati wa kutathmini upya jukumu na mikakati ya jeshi la Kenya nchini Somalia. Marekani wenye uwezo mkubwa na washirika wake waliweza kufanya hivyo. Hajatupatia jina lake. Zubeida, kama taifa ni pigo kubwa sana, lakini hatutatingizika kamwe. Laleni pema peponi mashujaa wetu. Huyu ni Alex Creative. Mimi Kennedy Kwadi kutoka Kericho. Walifariki wakitetea nchi yetu. Mungu asaidie familia zao. Allah azilaze roho za madefenders wetu pema peponi. Amen, amen, amen. Huyu ni Rasbuni kutoka Bombolulu, Mombasa. Mtazamaji, ni baadhi ya jumbe zenu ambazo mmewasilisha hapa studioni. Ni mada ambayo hatuwezi kuimaliza na kipindi kimoja. Tutazidi kuijadili kwa mapana zaidi tunapojaribu kutathmini suluhu ya kero za magaidi ulimwenguni. Nimekuwa wako Zubeida Koome. Shukran sana kwa kutuazima sikio. Kwa niaba ya wote waliofaulisha taarifa hizi wakiongozwa na mwelekezi wangu Audi, nasema shukran sana. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia, lakini usiende mbali kwani Ali Mwanzu yuko studioni na taarifa kemkem kwenye taarifa uzipendazo za KTN leo. Usiende mbali.